Karibu sana mtazamaji wa TBConline, karibu sana tuyatazame basi magazeti yetu ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya October 18, 2019. Gazeti la Majira ndiyo ambalo lipo hapa sasa. Magufuli acha patashika Lindi, TAKUKURU watia mbaroni viongozi wa AMCOS 50 milioni 46 zasalimishwa, msako mkali waendelea usiku na mchana. Haya, uamuzi pingamizi la viongozi Chadema leo. Lakini vile vile kuna habari picha hapa ikimuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kagua skimu ya umwagiliaji ya Kiwalala katika halmashauri ya Mtama mkoani Lindi. Haya, wanafunzi 30,675 elimu ya juu wapata mikopo. Ripoti ya vyuma chakavu yaibua mazito. Pata nakala yako ya gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Uhuru wao wameandika wasomi DIT waunda gari aina ya bagi. Haya, Taifa Stars kanyaga twende, mfanyabiashara Shamte vigogo wenzake mbaroni. Kuna habari picha hapa ikionyesha wanafunzi hao wakiwa kwenye ni taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam DIT. Christopher Mbembela ni wanafunzi hao kushoto, pamoja na Kremi Mandala wakiendelea kuunda gari aina ya bagi katika karakana ya taasisi hiyo. Haya, mfanyabiashara Shamte vigogo wenzake mbaroni, kizaazaa cha mvua da na mikoani. Ni habari picha hapa ikionyesha wananchi wakivuka mto Ng'ombe katika daraja linalounganisha Mwananyamala Kisiwani na kata ya Magomeni, Dar es Salaam. Haya, kitendo kinachohatarisha maisha yao kutokana na daraja hilo kuvunjika. Ni mvua ambazo zinaendelea jijini Dar es Salaam. Pata nakala yako ya gazeti la Uhuru. Tuangalie gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Anasema mvua yaleta maafa da Tanga, Pwani, kompyuta za yeyuka kwa DPP. Haya, kuna habari picha hapa ikimwonyesha naibu waziri wa viwanda biashara Stella Manyanya akimsikiliza katibu wa jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi mkoa wa Pwani Elina Mgonja alipotembelea banda lao wakati wa maonyesho ya pili ya viwanda na biashara. Samia hapa kufa na wanaohujumu sekta ya viwanda. Wanafunzi vyuo vikuu waanza kupata mikopo. Wanafunzi vyuo vikuu waanza kupata mikopo. AG atoa msimamo hukumu IPTL. Pata nakala yako ya Habari Leo ili uweze kujua kile ambacho kilichomo ndani ya gazeti hili. Nashika gazeti la Mwananchi sasa. Sintofahamu uandikishaji uchaguzi serikali za mitaa, nyaraka za kushinikiza watumishi wa umma kujiandikisha zaibua mjadala. Waziri Jafo atoa kauli uandikishaji wafungwa. Majaliwa waita dawa wakurugenzi wawili. TAKUKURU yashika viongozi 52 wa korosho Lindi. Haya, hilo ndio gazeti la Mwananchi na sakata la korosho. Wanafunzi wanufaika mikopo elimu ya juu watajwa. Niangalie gazeti la Tanzania sasa. Utata wizi kompyuta ofisi ya DPP, jeshi la polisi laanza uchunguzi kujua kiini. Hapa kuna habari picha chini, dereva anaendeshwa dereva wa mabasi ya mwendokasi akipelekwa na guta kwenye yadi ya mabasi hayo eneo la Jangwani, Dar es Salaam, kutokana na eneo hilo kutopitika kwa sababu ya kujaa maji. Haya, dereva anapelekwa na dereva mwenzake wa guta. Mchungaji Lwakatare achambua upepo wa kisulisuli. Mwenyekiti baraza la biashara mbaroni kwa tuhuma za upotevu wa shilingi bilioni 54. Bondia afariki. Bondia Patrick Day afariki dunia. Vigogo wawili Lindi waingia 18 za Majaliwa. Pata nakala yako ya gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu kuona kile kilichomo ndani yake. Kompyuta za DPP za ibwa zinadaiwa kuwa na kumbukumbu za kesi za uhujumu uchumi, taarifa za fedha zilizolipwa. Haya, hilo ni gazeti la Nipashe. Muuguzi atoroka kazini kwa tuhuma kumbaka mgonjwa. Kigogo sekta binafsi matatani, sheria kuruhusu uchangiaji figo. Habari picha hapa ikionyesha tu jinsi barabara zilivyojaa maji, wananchi waendesha pikipiki wakipita katika kwa shida kwenye maji ya mafuriko katika barabara ya Morogoro eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam kutokana na mvua kubwa ilionyesha hapo jana. Na ndivyo hivyo basi, kuangalia magazeti ya michezo, Yanga Wamaliza kazi, Zahera ashindwe mwenyewe kuchanga karata zake kwa Pyramids. Hilo ni kombe la shirikisho. Wakati kwa staili hii Simba kuna kitu wanataka Azam FC. Mwanaspoti, sakata la Wambura, bodi ya ligi kimewaka, vigogo walipuka, Karia afunguka, ishu nzima, Stars do or die. Mabao Tanzania inahitaji ushindi usiopungua tofauti ya mabao 2 ili kwenda Cameroon kufuzu CHAN 2020. Leo Ijumaa Sudan dhidi ya Tanzania saa 1 usiku uwanja El Merreikh. Ndairagije masta wala kiapo. Yanga yapewa mchongo kummaliza Mwarabu. Mziki wa Kakolanya wa mshtua Mkenya. Netboli kitanzini, wachezaji kilio tupu. Man United yaweka nyota 6 ubaoni. Timu Tanzania yaanza kikapu Afrika kibabe. Ndivyo hivyo basi, namaliza katika uchambuzi wetu wa magazeti ya leo. Mimi ni Hamisi Olela, napiga picha wangu ni Salum Maganga. Endelea kutazama, kutufuatilia kupitia YouTube, Instagram na Twitter kwa jina la TBConline.